Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kutubu na kuacha njia zao mbaya, Mungu atasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Haleluya. Kwa hiyo tutaenda kusimama kama wana wa Mungu, kama taifa la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya hapo ndipo basi tunaweza tukamkumbusha Mungu, kumwambia Mungu, kwa neema na rehema zako amshe sasa watu wako masalia kama alivyozungumza. Wapo, sio kwamba hawapo. Haleluya. Wapo maofisini, wapo kwenye hiyo system wapo, ambao Mungu anaweza kawatumia kama point of contact kwa ajili ya kusimama, kwa ajili ya kuleta uamsho kwenye hilo eneo, ile system ya elimu ikakae vizuri. Haleluya. Maana yake tunaenda kuinua sauti zao, wakawe na ujasiri. Haleluya. Wakaweze kusimama vyema kwenye nafasi zao, kwa sababu unakuta wengine ni nafasi wamepewa, najua wamepewa, lakini hawajaweza kusimama kwenye hizo nafasi. Haleluya. Wapo wengine ambao sio tu kuna wengine ni umo umo ni maofisini wamepandwa kama waombaji, lakini wamefika ile sehemu mazingira pia akawameza, hawawezi tena kupaza sauti zao, hawawezi tena kuomba. Haleluya. Kwa mfano kama mashuleni, kuna wengine ambao Mungu amewapanda mashuleni ni walimu haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanafika mazingira yanawameza. Haleluya. Kwa hiyo nitaenda kumwomba Mungu, nitaongoza, nitakuwa tutakiri, sijui kadri ambavyo Roho wa Mungu atatuwezesha. Haleluya. Haleluya. Na mwisho kabisa ndo tutaomba kwa ajili ya mitihani, kwa ajili ya watoto wetu. Neema ya Mungu ikatembee kwa watoto wetu wanapoingia. Ni majira, ni msimu ambao wanaumaliza kuingia msimu mwingine. Kwa hiyo wanahitaji neema ya Mungu. Haleluya. Maana yake wanatoka level moja kwenda level nyingine, wanahitaji neema ya Mungu. Kwa hiyo tutaenda kuinua mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Sema: Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu wa neema na rehema, tunakushukuru kwa neema hii uliotupa usiku wa leo.
Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu wa neema, kwa usiku wa leo tunanyenyekeza kwako kama kanisa lako, kama watu wako walioitwa kwa jina lako, tukisimama kwa ajili ya nchi yetu, tukiwakilisha, tunakuwakilisha wewe Kristo hapa duniani, tukiathiri ulimwengu na ya mbinguni na nguvu ya mbinguni.
Tunajinyenyekeza kwako kama kanisa lako, kama watu wako walioitwa kwa jina lako, tukisimama kwa ajili ya nchi yetu na tukiwakilisha, tunakuwakilisha wewe Kristo hapa duniani, tukiathiri ulimwengu na maarifa ya mbinguni na nguvu ya mbinguni. Na sisi leo tunataka kusimama kwenye nafasi zetu kama mabalozi wako katika jina la Yesu.
Na sisi leo tunataka kusimama nafasi kama mabalozi katika jina la Yesu.
Hivyo ee Bwana, tunapaza sauti zetu usiku wa leo tukiomba toba na rehema kama ufalme wa kikuhani.
Bwana, tunapaza sauti zetu usiku wa leo tukiomba toba na rehema kama ufalme wa tunaomba toba na juu ya nchi yetu katika
Tunaomba toba na rehema juu ya nchi yetu katika mfumo wa elimu katika jina la Yesu. Tunaomba rehema zako kwa ajili yetu sisi kama kanisa lako na kama kanisa la Tanzania.
kwa ajili yetu kama kanisa lako
Hatujasimama kwenye nafasi zetu,
kama nafasi zetu,
katika jina la Yesu za kuweza kuathiri mifumo ya dunia iliyopo, hasa mfumo wa elimu katika nchi yetu ya Tanzania.
katika jina la Yesu za kuweza kuathiri ya dunia iliyopo, hasa mfumo wa elimu katika nchi yetu ya Tanzania.
Ndio maana adui akapata nafasi ya kupanda uharibifu kwenye mfumo huo katika jina la Yesu.
Ndio maana adui akapata ya kupanda uharibifu katika jina la Yesu.
Lakini leo tunakushukuru Yesu, tumetambua tulipoanguka, nasi tunarejea kwako.
Lakini leo tunakushukuru Yesu, tumetambua tulipoanguka, nasi tunarejea tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe kusimama nafasi katika jina la Yesu.
Tunaomba uturehemu, ee Mungu, tunaomba utusamehe kwa kutokusimama kwenye nafasi zetu katika jina la Yesu. Damu yako Yesu Kristo ikanene mema tena kwa ajili yetu na kibali kwetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Damu yako Yesu ikanene kwa ajili yetu na kibali kwetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rehema zako na fadhili zako zikaonekane, e Bwana, kwa kanisa la Tanzania katika jina la Yesu.
Rehema zako na fadhili zako kwa kanisa la Tanzania katika jina la Yesu, tuweze kusimama kwenye nafasi kwa ajili ya kuinua nchi yetu na taifa letu mbalimbali, sio mfumo tu wa elimu katika jina la Yesu.
Tuweze kusimama kwenye nafasi zetu kwa ajili ya kuinua nchi yetu na taifa letu kwenye mifumo mbalimbali, sio mfumo tu wa elimu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunasimama usiku wa leo katika jina la Yesu tukiomba neema yako Kwenye mfumo wa elimu, rehema na fadhili zako zikapite e Bwana, zikapite e Bwana, ukaamshe wale walinzi ulioweka kwenye mfumo ambao watasimama na kupaza sauti zao, sauti zao zikasikike, zikasikike e Bwana, wakainuke kwa uweza wako na kwa ujasiri wako wa kusimamia haki, ya kwamba haki ikatendeke kwenye mfumo wa elimu, na ya kwamba e Bwana, mapando yote ya yule adui, mapando yote ya yule adui yasiwe na nafasi tena, yasiwe na nguvu tena kwenye mfumo huo e Bwana, ulioharibika, ulioharibiwa na adui shetani maajenti wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatuma malaika zako wakaamshe sasa roho za wale watu ambao umewaweka, ambao umewapanda kwenye mfumo wa elimu, iwe ni mawaziri, iwe ni wabunge, iwe ni walinzi wa kawaida, iwe ni walimu, yoyote ambaye Bwana ambaye umemdesign kabla misingi ya ulimwengu kwako kwamba atasimama, atasimamia mfumo wa elimu akiuathiri kwa elimu na nguvu ya mbinguni.
Baba, katika jina la Yesu tunasimama usiku wa leo katika jina la Yesu
Kuanzia saa hii tunawaamsha, tunawaamsha waamke, wapase sauti zao, wapaze sauti zao. Tunawaamsha, tunawafungua macho wakaone, wakazungumze, wakaseme yale ambayo yameharibika yakarekebishwe, na tunatamka maneno yao yakawe na nguvu, sauti zao zikawe na nguvu, maneno yao yakawe na kibali kwa yote atakayosikia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malaika zako wakapite, wakatembee kwenye system ya elimu kuanzia leo, usiku wa leo, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, omba hivyo ambao tulikuwa tunaomba. Ligado, tunaamsha roho zao, tunaamsha sauti zao zikasikike, e Bwana. Supalika tona lisa paliko sapela to, kila giza lililowekwa la kusapela dosame kuwazuia au kuwazima, katika jina la Yesu tunalitowesha. Macho yao yaliyopofushwa tunayafungua akaweze kuona. La kusapela dosame, masikio yao ambayo yameziba yasiweze kupokea tena maarifa ya kimungu, yasiweze kupokea ule wito wako wa kusimama kwenye nafasi zao, katika jina la Yesu. Paluka belasu malipa shepo masupa ledo sabila posha bila saba likado semila boshe musa pira yato lekusapira dosa mela bosha kupalaya legusa de marika tola misa pira dosa malasepa. Iyasanda, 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 kuanzia Ikulu, bungeni, Kalusa pe maofisini, kwenye wizara ya elimu, ratusa pe mashuleni, wadau wote wa elimu ambao Mungu uliwa design la kusa pe wakasimame wakapasa sauti zao kwenye system ya elimu ya Tanzania. La tuka pula sepu shika pusa pia topa liko pase mota pila dosa mia liko sandose mila pusha mola pa yekusandalato lemukusapalia losaendelakosha ule uharibifu ambao umekwisha kupandwa, tunasimama kama kuhani wa kifalme, tunang'oa hayo mapando kwenye elimu ya Tanzania, mapando yote ya uharibifu alusa pa elimu ya kigeni ambayo imeleta uharibifu, tunaitowesha na kuipeperusha kwenye nchi yetu. La kusa pela dosamia, kukawe na usawa sawasawa na vile Mungu alivyokusudia, haki katendeke. La kusa pela tusa pa likosa ndema zila toba shita lekusa demoka bola siba meyika dose mia posha kusa pa, kila uonevu unaonekana kwenye sekta ya elimu la busaka ukaondoke, ukaondolee katika jina la Yesu. Neema yako ikaonekane e Bwana kwenye sekta ya elimu, kwenye mfumo wa elimu wa Tanzania. Osadoko bozi pashe kuza mendoko mizapo ya kuza parade kuza de kosi matemele sapa igandose Kajomezane mota mezamia magusa dagoshe kusaparade kusada rakusane mosa de koshama kama ulivyoamsha kina Zerubabeli la kusate kusapora kusata marie la kusodosha kusapa mekusa parekosa nemotalima lekusa na boshana malaika wakapita wakatembea la kusate moshama wakamshe wale waliosinzia la kusate wakamshe wale walinzi waliolala lusaperosa torabesata wakanamshe nafsi zilizoinamishwa zikamke. Tunaziamsha hizo nafsi zilizoinamishwa orakadosa pirakosata zilizo la kusakatisha tamaa na mazingira lusapela kusapero kusiparo kusepola debosa pira. Ninaamsha nafsi za walinzi ambao ni walimu mashuleni posapira tomerisa pura soka rome sipa semela zulatala samaka parota perosi pareto palosa paye kosapa ikosaporato pasebola bisape yakata pashama kaparaso perekotapa likapatora pasekotara basene mapora seti ragihande lose mila soliga rosano la miso bera yoka sapa bungeni la kusapa malaika mkapite mkatembee mkamshe waamshe mnaamka mnaamka katika jina la Yesu. La sopa yekosata nguvu ya Mungu ikawavae wakapaze sauti zao sawa na mapenzi ya Mungu. Lusapura kuparedosa meladosane yakabalonda somalenda komalisa pariade kosamera pai katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu tunaleta wanafunzi wetu, iwe ni watoto wetu, iwe ni watoto wetu, iwe ni ndugu zetu, marafiki zetu wanaofanya mitihani yao ya taifa mwaka huu, katika jina la Yesu. Kwanza tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yao. Kila zuio ambao wamewekewa kuwazuilia ya kwamba wasiweze kumaliza level wanayotoka na kuingia level nyingine kwa namna yoyote, katika jina la Yesu, hayo mazuio nayaondoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho ya kuchanganyikiwa, roho ya uchizi iliyoachiliwa katika jina la Yesu mpaka mwezi wa 12, hiyo roho iliyoachiliwa katika jina la Yesu haitagusa watoto wetu, haitagusa uzao wetu na wala vizazi vyetu katika jina la Yesu. Watoto wetu wanaofanya mitihani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatamka baraka kwao, tunatamka wepesi katika jina la Yesu. Watapita kwenye huo mfumo na watafaulu. Kila mpango wa adui wa kuwafelisha kwa jina la Yesu hautafanikiwa katika jina la Yesu. Nyota zao tunazifunika kwa jina la Yesu na kwa moto katika jina la Yesu. Hatima zao tunazihifadhi kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Majina yao yanapotokea kwenye wizara ya elimu kwa ajili ya matokeo yao katika jina la Yesu, kila mpango wa yule adui uliopangwa kuiba majina yao yakatumika sehemu nyingine, kwa jina la Yesu, huo mpango tunausambaratisha. Hakuna mtoto wetu atakayeibiwa jina, atakayeibiwa namba, wala atakayepindishiwa matokeo yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakataa magonjwa, tunakataa magonjwa ya msimu yanayoachiliwa wakati wa mitihani. Tunaweka zuio kwa watoto wetu. Ninakataa ajali zote za aina yoyote zilizopangwa hazitawapata watoto wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika Jina la Yesu. Roho za hofu, roho za mashaka, roho za wasiwasi, panic attack, kwa jina la Yesu mnaachia, hamna nafasi, tunaweka zuio katika jina la Yesu. Roho za mauti tunaweka zuio katika jina la Yesu. Hamna nafasi, hamna nafasi kwa uzao wetu, kwa uzao wetu katika jina la Yesu. Watoto wetu, uzao wetu ni watu wakuu, ni watu waliobarikiwa, ni watu ambao wamebarikiwa, ni wapakwa mafuta wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyota zao hazitafunikwa, hazitazimwa kwa jina la Yesu, na wala hazitaibiwa katika jina la Yesu. Uzao wangu ninawapandisha juu, ninawapandisha juu, ninawapandisha juu. Wao ni wakuu, wao ni wakuu, hakuna wa kuwashusha, hakuna wa kuwashusha katika jina la Yesu. Watafaulu kwa viwango vikubwa katika jina la Yesu. Ni kizazi chenye akili, ni kizazi chenye akili. Maneno yote ambayo ametamkiwa na walezi na sisi wazazi, wakati mwingine kwa hasira tukapanda roho za uharibifu, kuanzia leo tunaomba rehema katika jina la Yesu. Na hayo maneno tuliyowatamkia kwa ukali katika jina la Yesu, kuanzia sasa hivi tunayafuta, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Ninayafuta maneno yote niliyowatamkia watoto wangu yaliyo kinyume na mapenzi ya Bwana katika jina la Yesu. Na roho zote zilizokuwa zimepata mwanya kuwafuatilia kupitia hayo maneno, kuanzia sasa hii ninazifukuza katika jina la Yesu. Ninawaondoa uhalali wa kuwafuatilia watoto wangu katika jina la Yesu. Watoto wangu sio wajinga, sio wapumbavu katika jina la Yesu. Ni watoto wenye akili, ni watoto wenye akili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wao ni mbegu ya Mungu, wao ni mbegu ya Mungu, sio mbegu ya shetani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Asante Yesu, katika jina la Yesu ninatuma malaika kwenye shule wanakosoma watoto wetu katika jina la Yesu, wakaanze kufanya patrol katika jina la Yesu mpaka atakapomaliza mitihani, wakiimarisha ulinzi. Ninakataa ataki aina yoyote katika majira haya wanapoendea mitihani yao, kuanzia darasa la 4, darasa la 7, iwe ni form 2, iwe ni form 4, iwe ni form 6, iwe ni chuo kikuu na hata madarasa mengine, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninateka malango ya shule wanakosoma watoto wangu, malaika zetu wakapite wakasimame kwenye malango kwa ajili ya watoto wetu katika jina la Yesu. Uharibifu unaopitishwa hapo hautapata watoto wetu katika jina la Yesu. Iwe ni malango ya walimu katika jina la Yesu. Kila mapando yaliyopandwa ndani ya walimu yaliyokusudia kuleta uharibifu kwa watoto wetu kwa jina la Yesu, hayo mapando tunayang'oa katika jina la Yesu. Ninang'oa mapando ya hasira, ninang'oa mapando ya maneno makali katika jina la Yesu, waliobeba sumu za kuua nafsi za watoto wetu katika jina la Yesu. Ninang'oa mapando ya uharibifu yaliyopandwa ndani ya wapishi kwa ajili ya kuleta uharibifu kwenye afya za watoto wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninang'oa mapando ya wanafunzi wenzao yaliyopandwa ili kuleta uharibifu kwenye hatima za watoto wetu katika jina la Yesu. Mapando ya marafiki wabaya ninayang'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malaika wakapite wakafuatilie maneno haya katika jina la Yesu. Hakusa pula gemosanda na hakuna litadanganyika chini, yote yatatimia kama vile tulivyotamka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka mito ya furaha, ninatamka mito ya furaha kwa watoto wetu katika jina la Yesu.
Amen.
The power of this altar ikaambatane na watoto wetu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Mshangilie Yesu